Msemo wa tumia pesa ikuzoee ndio wakati wake.
Mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sasa ametoa amri kwamba serikali ya kitaifa na serikali za kaunti zilipe madeni wanazodaiwa ifikapo mwisho wa mwezi huu.
Na rais katika hotuba yake ya madaraka mjini Narok aidha amesema kuwa shirika la kuokota ushuru KRA likome kukagua mizigo ya wafanyabiashara maradufu. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ni maadhimisho ya 56 ya Madaraka Day mjini Narok, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliwashusha pumzi wafanyabiashara ambao kwa miaka sasa wamezogwa na zimwi la madeni kutoka serikali kuu na serikali za kaunti.
I hereby direct that all accounting officers pay and settle all pending bills that do not have audit queries on or before the end of the current financial year, 30th June 2019. Further, I direct that the National Treasury to secure full compliance of this directive.
Kwa jumla, serikali ina madeni ya bilioni 325 mgongoni mwake, bilioni 108 zikiwa za kaunti pekee.
Pending payments have negatively affected many businesses, particularly those whose bulk of capital is now locked. I direct that all payments for supplies made to national and county governments be processed and made promptly and on a priority basis.
Sherehe ya mwaka huu ikiwa kwa wafanyabiashara wadogo ambao huagiza bidhaa kutoka nchi za ughaibuni.
Kama
Shirika la KRA na lile la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS zikionywa na rais dhidi ya kuchelewesha ukaguzi na kufanya zoezi hilo kuwa ghali.
Imported goods, therefore, should not be subject to additional inspection at the port of entry, except for cases legitimately suspected not to conform to the set standards.
Rais akipongeza kaunti ya Narok kwa kuandaa hafla hii na kuahidi kuendeleza juhudi hizo katika kaunti nyingine.
Sherehe hizi ya Madaraka haitafanywa tena Nairobi, itafanywa katika kaunti zetu za taifa la Kenya.
And here in Narok, Your Excellency, where we are, your timely intervention saved the Mau and guaranteed the future of our children and their children.
Mungu utukubalie hii sherehe. Tumeona mabadiliko mengi sana hapa kaunti hii. Naona hii stadium sasa, Your Excellency, hata timu zile za English Premier ziko tayari sasa zinaweza kuja hapa vile umetutengenezea hapa.
Hawa wote sawa.
Kuanzia sasa hadi mwisho wa mwezi huu wa Juni, serikali ya kitaifa na serikali za kaunti zitalazimika kulipa mabilioni ya pesa kwa wanakandarasi ambao wamefanya kazi kwa serikali hizo mbili na hawajapata kulipwa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka uwanja wa Narok.